Bwana, hatimaye msanii wa muziki kutoka hapa nchini Harmonize ameibuka na kuonesha mjengo wake na amewacha mashabiki wake wakizungumzia hatua mpya ya maisha yake baada ya kuonesha mjengo wake mpya wa kifahari. Stories zilikuwa nyingi kwa wasanii, especially wasanii wakubwa wanaishi sana kwenye nyumba za kupanga. Sasa Harmonize ameweza kuonesha jeuri yake ya pesa, na Harmonize ameshare video kupitia ukurasa wake wa Instagram ikimuonesha akiwa katika nyumba hiyo mpya, na kubwa zaidi ambayo limewavutia watu wengi, alikuwa na watoto wakionekana wakimsomea dua kwa ajili ya kuibariki na kuitakia mema, tofauti na vile ambavyo wasanii wengine wakionyesha mijengo yao wanafanya sherehe za kifahari, lakini Harmonize imekuwa tofauti. Amefanya sherehe hii na kushiriki na watoto wenye mahitaji kwa kufanya dua, na akifurahia hatua hiyo pia sambamba na mafanikio ya muziki wake, Harmonize aliandika maneno haya hapa: "As we celebrate new music, #beautiful, and the album on the way September 4, we celebrate new mansion." Hatua hiyo imekuja wakati Harmonize akiendelea na maandalizi ya kuachia albamu yake mpya 31 iliyotarajiwa kutoka Septemba 4 ya mwaka huu 2026, huku wimbo wake mpya Beautiful ukiwa sehemu ya maandalizi ya albamu hiyo. Kwa Harmonize, mwaka huu unaonekana kuwa wa muziki, mafanikio na hatua mpya za maisha, huku mashabiki wakisubiri kuona zaidi kuhusu albamu hiyo pamoja na maisha yake mapya kwenye mjengo huo. Na mbali na hilo pia, katika kusherekea ufunguzi wa nyumba hiyo, Harmonize aliweza kutoa cheki kwa ajili ya watoto na kutambua watoto wenye uhitaji wa kwenda si vinginevyo. Sasa baada ya kusherekea mjengo huo, na alionekana akikabidhi bima kwa watoto hao ya shilingi milioni 5. Lakini pia Mwijaku naye alionekana kwenye video hiyo ambako Harmonize alikuwa akizindua nyumba yake hiyo kwa dua akiwa na watoto hao ambao wana uhitaji na kutoa kile ambacho amejaliwa. Na Mwijaku azungumza maneno mengi sana akionekana kumsifia vizuri Harmonize. Kwa hivyo story ndio iko hivyo kuhusiana na Harmonize, hatimaye amewafunga waja midomo waliosema kwamba hawezi kumiliki nyumba, ataishi nyumba za kupanga. Kwa hivyo story ndio hii hapo, na hii ni moja ya kusherehekea mafanikio yake ya muziki wake, sehemu alikotoka na mpaka alikofikia. Maoni yako ni yapi kuhusiana na kitu ambacho anakifanya Harmonize, especially kufungua nyumba yake kwa dua na kutoa pesa kidogo ama kwa ajili ya wenye uhitaji? Drop comment yako hapo, like na kushare, subscribe YouTube channel yetu 69 Media Pro. Na mimi hapa Sambaby nipo kujuza Flow Entertainment zote stories ambazo zina trend ndani na nje ya Tanzania.
Mwenyezi Mungu mbariki huyu kaka yetu kwenye kazi zake na kwenye hii nyumba yake ibariki, umbariki naye pia aishi maisha marefu.